Samia anafanya mambo ya hatari. Ndugu zangu, awali ya yote napenda kuchukua fursa hii adhimu na adimu, kwanza kabisa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu aliyetupa taufiki, afya na nafasi tumeweza kukutana siku ya leo mahala hapa katika mahuu. Shukurani ya pili ni ya kwenu. Pamoja kuwa leo ni Jumapili, ni siku ya mapumziko na shughuli nyingi mlizonazo, mmediriki kuacha shughuli hizo na kuja kuhudhuria kwenye mkutano huu. Jipigieni makofi mengi tafadhali. Wazee wangu, ndugu zangu, sura hii iliyosimama mbele yenu sio sura mpya kwenu. Mmeilea nyinyi, mmeizaa nyinyi, mmeikuza nyinyi, mmeisomesha nyinyi, lakini leo mmediriki kuichagua ili waweze kuwatumikia. Sura hii ni ya mtoto wa Masudi, wa Biti Asha Masudi Jongo pale Dongo na Juma Bakari. Piga makofi kwa Bijongo tafadhali. Wazee wangu, ndugu zangu, kwa heshima na unyenyekevu mkubwa sana, leo nimesimama mbele yenu. Ile dhamana mlionipa ya kuwatumikia kwa kipindi cha miaka mitano, ndugu zanguni, naomba leo niwaletee taarifa. Miaka mitano imepita, miaka mitano imekwisha. Leo ninayo heshima kusimama mbele yenu tena baada ya kupata ridhaa kutoka Chama cha Mapinduzi kwamba nipeperushe bendera tena kwenye nafasi ya ubunge katika jimbo la Mafia. Nimekuja tena leo kwenu kuomba ridhaa tena ya kuwatumikia kwa kipindi cha miaka mitano ijayo. Hapo vipi? Hapo vipi? Wazee wangu, ndugu zangu, tarehe 29 siku ya Jumatano, leo ni Jumapili, kesho ni Jumatatu, kesho kutwa ni Jumanne, Jumatano itakuwa ni siku ya mtondo kutwa. Niwaombe sana wananchi wa Mafia, niwaombe wananchi wa Kigamboni, niwaombe wananchi wa Kilindoni, sote tarehe 29 tutoke kwa ajili ya kwenda kumpigia kura Daktari Samia Suluhu Hassan awe rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi, atuongoze kipindi cha miaka mitano ijayo. Hapo vipi? Hapo vipi? Siku hiyo ndugu zanguni, utapewa karatasi tatu. Karatasi ya kwanza ya Daktari Samia Suluhu Hassan, utakwenda kumpigia tiki pale. Karatasi ya pili ya mbunge wa jimbo la Mafia, tafadhalini sana niwaombe mwende mkanichague kwa kura nyingi za heshima, tukiongoze kisiwa hiki kupitia Chama cha Mapinduzi, tulete mabadiliko, tulete maendeleo. Hapo vipi? Karatasi ya tatu ya mzee wangu Kijuju, amesimama hapa mbele yenu. Nyinyi Kijuju mnamjua, mmemzaa nyinyi, mmemkuza nyinyi, mmemlea nyinyi, lakini leo Kijuju anaishi katika kijiji cha Kilindoni. Hapo vipi? Twendeni tukamchague Kijuju, mnyenyekevu, msikivu, mwadilifu, mchapakazi. Bila shaka atatutumikia kipindi cha miaka mitano ijayo. Yale yote yaliyokwama yanakwenda kukwamuka. Hapo vipi? Wataweza kweli? Wataweza kweli kupambana nasi? Hata wakiungana matusi kututukana, Kijuju baba lao, Kipanga baba lao, Dr. Samia mama lao, CCM oye! Ndugu zanguni, kwa nini tarehe 29 tutoke twende tukampigie kura Daktari Samia Suluhu Hassan? Tuna sababu zipi za msingi? Mwenyekiti wetu wa chama ameeleza vizuri yale ambayo yaliyofanyika kipindi cha miaka mitano iliyopita, na nyinyi wenyewe ni mashahidi wa mambo gani yaliyofanyika. Ndugu zanguni, naomba nichukue fursa hii nizungumze kwa ufupi sana, kwa sababu yote yaliyofanyika kipindi cha Daktari Samia Suluhu Hassan hakuna mwanamafia yoyote asiyejua. Hapo vipi? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Tuko wapi leo? Leo tuko wapi? Leo tuko Kigamboni, kitongoji ambacho kipo katika kata ya Kilindoni. Niseme nisiseme? Ndugu zanguni wa Kigamboni, mwaka 2020 wakati mliporidhia niwe mtumishi wenu hapa Mafia ilikuwa na shule 32 za msingi. Uongo uongo? Lakini shule hizo Kama mulipita mwaka 2020 mukaenda kuzitembelea mukaziona, baadhi yake zilikuwa sio shule, alikuwa ni mapakacha ndugu zanguni. Baadhi yake zilikuwa sio shule, ilikuwa ni madema ndugu zanguni. Ndugu zanguni, leo baada ya miaka mitano ya Daktari Samia Suluhu Hassan, hakuna shule yoyote ya msingi katika wilaya ya Mafia ambayo ni mbovu. Makofi mengi kwa Dr. Samia. Daktari Samia amezitengeneza shule zetu zote, nyingine amezijenga upya, nyingine amezikarabati, nyingine amezitengeneza. Watoto wetu sasa wana mazingira mazuri salama ya kujifunzia na kusomea. Pongezi kwa Dr. Samia, tumpige makofi mengi. Lakini sambamba na hilo, Daktari Samia alisema haitoshi kwa kata ya Kilindoni, kata ambayo ndio inayotoa sura ya wilaya ya Mafia, akasema nataka niitengeneze Kilindoni, na sasa Kilindoni tumeitengeneza. Hapo vipi? Niseme nisiseme? Wakati mwaka 2020 mimi ndugu yenu mliponipa utumishi, mliniambia kipaumbele chetu cha kwanza ni elimu, kipaumbele chetu cha pili ni elimu, kipaumbele cha tatu ni elimu. Na mimi nilipokwenda kwa Daktari Samia nilimwambia wana Mafia wanataka tuboreshe elimu. Leo ndugu zanguni, baada ya miaka mitano, naomba niwathibitishie kata ya Kilindoni tulikuwa na msongamano wa wanafunzi katika shule yetu hii ya Kigamboni. Dr. Samia akatoa fedha zaidi ya milioni 400 kwa ajili ya ujenzi wa shule mpya ya msingi inayojulikana Mlambani hapa. Shule imekamilika na inafanya kazi na hivi sasa tunaimalizia. Hapo vipi? Ya ngapi hiyo? Ya ngapi ya msingi mpya hiyo? Lakini akasema haitoshi. Watoto wetu kule Kilimahewa walikuwa wanarundikana kwenye madarasa, watoto wetu Msufini walikuwa wanarundikana kwenye madarasa. Daktari Samia akatoa tena fedha zaidi ya shilingi milioni 400 kwa ajili ya ujenzi wa shule mpya kule Kurungeni A kule. Shule imekamilika ya msingi na hivi sasa inatoa huduma. Hapo vipi? Watoto wetu tena Kilimahewa wala kule Msufini hawarundikani kwenye madarasa, kwa sababu tuna shule mpya ya msingi ambayo imeanzishwa kule, ambayo hakuna mwanamafia alitarajia kama tunakwenda kujenga shule kule. CCM oye! Niseme nisiseme? Sambamba na shule hizo ambazo alizijenga katika kata ya Kilindoni pale kijiji cha Dongo, tukasema watoto wetu kutoka Sikula, watoto wetu kutoka Mfuluni, watoto wetu kutoka Mwakuni wanatembea umbali mrefu kufata shule Dongo au kufata shule Ndagoni. Tumekwenda kugonga shule kule Sikula kule ambako hakuna Tanzania yote alitarajia kama kutakuwa na shule. Milioni 400 tumejenga shule nyingine kule Sikula kwa ajili ya watoto wa Dongo. Hapo vipi? Ya ngapi hiyo? Shule ya ngapi hiyo? Shule ya tatu. Dr. Samia amejenga shule nyingine mpya kule Mwawani katika kata ya Bareni, amejenga shule nyingine mpya ya msingi katika kitongoji cha Sharaza katika kata ya Kirongwe. Shule tano mpya ndani ya miaka mitano. Kazi ya mikono Dr. Samia, piga makofi mengi tafadhali. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Ndugu zangu, ni sekondari. Sekondari wakati wa mwaka 2020, wakati tunaingia madarakani hapa Mafia tulikuwa na sekondari sita tu katika kata sita. Ndugu zanguni, leo ndani ya miaka mitano ya Daktari Samia Suluhu Hassan, hapa Kilindoni mlikuwa na shule moja tu ya sekondari ambayo mlikuwa naita hapa Jitimai au wengine wanaita Kilindoni. Leo ndugu zanguni, baada ya miaka mitano ya Daktari Samia Suluhu Hassan tumejenga shule mpya katika kata ya Kilindoni inaitwa Rapta kule Kurungeni A kule. Shule tayari imefunguliwa, inatumika. Mwaka huu ina kidato cha tatu, mwakani wanakwenda kumaliza kidato cha nne. Makofi mengi kwa Dr. Samia. Watoto wetu wa Msufini, watoto wetu wa Kilimahewa, watoto wetu wa Kurungeni, watoto wetu wa Maleta hawatembei tena umbali mrefu kufuata shule huku Jitimai, shule ipo kule kule. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Leo hii ndugu zanguni, Daktari Samia ametoa fedha bilioni 3 kwa ajili ya ujenzi wa shule mpya ya sekondari, shule ya aina yake inayojengwa katika kijiji cha Dongo, shule ambayo itakayofundisha masomo ya ufundi, masomo ya amali kwa vijana wetu baada ya kupitisha sera na mtaala mpya wa elimu. Shule tayari imeshaanza kujengwa, tunatarajia mwakani Januari vijana wetu watakaohitaji masomo ya ufundi wanakwenda kusoma Dongo kidato cha kwanza mpaka kidato cha sita. Makofi mengi kwa Dr. Samia. Ya ngapi hiyo ya sekondari hiyo? Ya ngapi hiyo sekondari hiyo? Ya pili eh? Ya kwanza ni Rapta, ya pili ni wapi?
Dongo, sawa eh? Lakini wakati tunaingia madarakani Jibondo kulikuwa hakuna shule. Nendeni leo Jibondo mkaone maajabu ya Dr. Samia. Kuna shule isiyokuwa na mfano imejengwa kule Jibondo, ina mabweni ya kutosha, ina madarasa ya kutosha, nyumba za walimu, mabwalo, sijui sebule za chakula na kila kitu. Kazi ya mikono ya Dr. Samia. Ya ngapi hiyo? Ya tatu hiyo. Tulikuwa mwaka 2020 pale Ndagoni hakuna shule ya sekondari katika kata ya Ndagoni. Miaka mitano Dr. Samia tumejenga shule pale Kidawindui, shule inatumika hivi sasa, vijana wako form 2, mwakani wako form 3, 27 wanamaliza form 4. Hapo vipi? Ya ngapi hiyo? Pale Kirongwe watoto wetu kutoka Jojo, kutoka Banja, kutoka Jimbo, Tongani, Mfuta na Mlali walikuwa wanatembea umbali mrefu kuja Nyamvula Kirongwe. Dr. Samia amejenga shule katika kijiji cha Jimbo. Shule inakamilika mwakani Januari. Watoto wetu wa Jojo, Banja hawatembei tena umbali mrefu kuifuata shule kule Kirongwe. Shule ya ngapi hiyo? Piga makofi kwa Dr. Samia. Hiyo ni kazi ya Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye elimu sekondari peke yake. Miaka mitano, shule tano. Hapo vipi? Hapo vipi? Alafu anakuja mtu anasema naye anataka urais hapa. Urais mchezo. Na kuna vibibi vinasema vinazunguka zunguka, na sisi tunataka kuwa wabunge, wabunge. CCM oye! CCM oye! Niseme nisiseme? Mwaka 2020 wakati mimi ndugu yenu naingia madarakani, mliponipa ridhaa ya kuwatumikia ndugu zanguni, hapa Mafia ilikuwa mwanafunzi au kijana akitaka elimu yake ya ufundi VETA ilikuwa ni lazima atoke aende Mtwara, aende Lindi, aende Morogoro, aende Dar es Salaam, aende Tanga au mkoa mwingine wote. Ndugu zanguni, ndani ya miaka mitano ya Daktari Samia Suluhu Hassan alituletea fedha zaidi ya bilioni 3.1 kwa ajili ya ujenzi wa VETA pale Ndagoni. Ndugu zanguni, VETA yetu ilikamilika toka mwaka 2023. Mwaka jana VETA imeanza kufunguliwa, mafunzo yameanza kutolewa. Tarehe 15 mwezi wa 11 tunatarajia mahafali yetu ya kwanza kwa ajili ya kushangilia mafanikio ya Daktari Samia. Watoto wetu wanakwenda kuhitimu masomo yao, wale waliokuwa na kozi ya mwaka mmoja. Hapo vipi? Watoto wetu sasa wanahitaji udereva waende Ndagoni, wanahitaji kushona waende Ndagoni, wanahitaji mafunzo ya kompyuta waende Ndagoni, wanahitaji masuala ya utalii waende Ndagoni, wanahitaji masuala ya hotel management waende Ndagoni. Vitu vyote, kozi zote tunatoa pale Ndagoni kwa manufaa ya watu wa Mafia. Hapo vipi? Alafu mtu anakuja hapa anasema naye anataka kuwa diwani. Udiwani mchezo? Udiwani lazima utokane na Chama cha Mapinduzi. Hapo vipi? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Afya, ndugu zanguni, mwaka 2020 wakati mimi ndugu yenu mliponipa ridhaa ya kuwatumikia hapa Mafia tulikuta vijiji saba. Vijiji saba vilikuwa havina zahanati kabisa kabisa, kulikuwa hakuna zahanati. Tafsiri yake, aliyekuwa amepata maradhi au anayetaka kupata huduma ya afya ilikuwa ni lazima atoke kutoka kwenye kijiji hiko au kata hiko au kata hiyo, asafiri kwenda kwenye kijiji kingine au kata nyingine. Ndugu zanguni, ndani ya miaka mitano ya Daktari Samia Suluhu Hassan, naomba leo nitamke kwenu, hakuna kijiji hata kimoja hapa Mafia, kijiji hata kimoja ambacho hakina huduma ya zahanati. Hapo vipi? Niviseme? Maana inawezekana mna jamaa zenu, mna ndugu zenu. Ndugu zanguni, mwaka 2020 kijiji cha Kilindoni kilikuwa hakina zahanati. Uongo? Watu wote wa Kilindoni ilikuwa wanarundikana Jumatatu, Jumanne, Jumatano mpaka Ijumaa, Jumamosi na Jumapili kwenye hospitali yetu ya wilaya. Ndugu zanguni, ndani ya miaka mitano ya Daktari Samia Suluhu Hassan tumejenga zahanati kubwa nzuri yenye viwango vya kimataifa pale eneo la Kurungeni A, inatumika na inafanya kazi. Hapo vipi? Ya ngapi hiyo? Ya ngapi hiyo? Watu wa Mlongo wapo hapa? Watu wa Mlongo mpo? Kama hawapo watu wa Mlongo, lakini ndugu zenu wapo. Ndugu zanguni, Mlongo kuliko hakuna zahanati. Miaka mitano ya Daktari Samia, Mlongo kuna zahanati. Wachemchemu mpo? Kama hampo, ndugu zenu wapo Chemchemu. Miaka mitano ya Dr. Samia, Chemchemu kulikuwa hakuna zahanati, hivi sasa kuna zahanati. Hapo vipi? Kibada kulikuwa kuna zahanati, leo kuna zahanati. Ya ngapi hiyo? Ya nne hiyo.
Kule Kifinge kulikuwa kuna zahanati, leo kuna zahanati ya ngapi hiyo? Kule Gonge kulikuwa kuna zahanati, sasa kuna zahanati ya ngapi hiyo? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Kimebaki kijiji gani? Kimebaki kijiji gani ambacho kilikuwa kina zahanati? Kilibaki kijiji cha Dongo. Daktari Samia Suluhu Hassan ametoa fedha bilioni 3 kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya kipya chenye viwango vya kimataifa, ambapo itaakti au itafanya kazi kama hospitali ya wilaya au hospitali ya rufaa, ili kuondoa ile hangika hanguka ya kusafiri watu kwa ajili ya kufuata huduma za rufaa Dar es Salaam, Muhimbili, Mloganzila, sijui Kibaha na maeneo mengine. Inakwenda kujengwa pale Dongo, shughuli imeshaanza. Ya ngapi hiyo? Kwa hiyo utakuwa unachagua unataka kwenda wapi. Wewe mtu wa Kigamboni, wewe mtu wa Magomeni, wewe mtu wa Azimio, utakuwa unachagua unataka kwenda hospitali ya wilaya, unataka kwenda zahanati ya Kilindoni, au unataka kwenda hospitali ya rufaa Dongo. Makofi mengi kwangu. Maanake hayo yote kuja si mie. Bila mie sasa anakujaje? Nipigeni makofi, naambia ukweli. CCM oye! Lakini niseme nisiseme, mwaka 2020 wakati naingia madarakani, hospitali yetu ya wilaya kila mtu aliiona na alikuwa anaijua, uongo uongo. Miaka mitano ya Daktari Samia Suluhu Hassan kulikuwa hakuna jengo la wagonjwa mahututi, ndugu zangu, ni leo lipo linafanya kazi milioni 700. Kulikuwa hakuna jengo la wagonjwa wa dharura milioni 700, jengo linafanya kazi. Kulikuwa hakuna mama na mtoto. Kina mama mpo? Kina mama mpo? Ilikuwa kina mama wakati wa kujifungua ilikuwa ni changamoto. Tulikuwa tunaingia kwenye kiwodi pale kama kaupenu hivi. Daktari Samia alileta fedha bilioni 1.5 kwa ajili ya ujenzi wa jengo la mama na mtoto. Ndugu zanguni, jengo limekamilika na limeanza kutumika. Leo mama mjamzito au mama mwenye mtoto ukienda pale unaamua upelekwe chumba gani, upelekwe wodi gani, ukalazwe vipi. Unataka feni au unataka kiyoyozi au unataka TV au unataka radio au unataka mziki wa aina gani wakati unaugua, lakini na huko unaburudika hapo vipi? Piga makofi kwa Dr. Samia. Ukiingia kule theater kule unakojifungulia, unaamua ulale kwenye kitanda gani. Kuna vitanda zaidi ya aina 6. Kuna kitanda mbinuko, kuna kitanda mbonyeo, kuna kitanda mdidimio, kuna kitanda ambacho design hii, kuna kitanda design hii. Utaamua mwenyewe uweko kwenye kitanda gani hapo vipi? Hiyo ni kazi ya mikono ya Dr. Samia. Piga makofi kwa Dr. Samia tafadhali. Ndani ya miaka 5 ya Daktari Samia anaigeuza hospitali yetu ya wilaya kutoka kule ilikokuwa kuwa na hadhi ya hospitali ya rufaa. Niseme nisiseme? Hivi sasa tunajenga mtambo mkubwa kwa ajili ya kuzalisha gesi ya oxygen. Sasa tunaondokana kabisa na ile hangika hanguka ya mitungi ya gesi kwenye wodi zetu. Sasa mipira ya gesi itakuwa inatoka kwenye ule mtambo inakwenda kwenye yale mawodi. Iwapo mgonjwa anahitaji oxygen, tunavuta ile mpira kutoka kwenye ukuta tunamwekea mgonjwa bila kuhangaika na mitungi ile ya kuhangaika kusafirisha, si kupeleka huku na kutoa. Kazi ya mikono ya Daktari Samia zaidi ya milioni 500, mtambo unakamilika kuanzia Januari, mtambo unaanza kutumika hapo vipi? CCM oye! CCM oye! Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Mwaka 2020 hii barabara lami hapa Kigamboni ilikuwepo? Ilikuwepo. Ndani ya miaka 5 yangu mimi na Daktari Samia Suluhu Hassan hapa Kigamboni tumeondoa vumbi, barabara ya lami imepita kilomita 2.2, na naomba niwape taarifa, Daktari Samia Suluhu Hassan ametenga fedha bilioni 67 kwa ajili ya ujenzi wa barabara yetu kutoka pale chimbo ya udongo ilipoishia mpaka Mnalani Bweni. Makofi mengi kwa Dr. Samia. Niwaambie watu wa Kigamboni, wale wenye ndugu Bweni, wenye ndugu Kanga, mnafahamu kama safari ya kutoka hapa mpaka Bweni miaka 5 ijayo hutolipa nauli zaidi ya buku. Sisi kutoka hapa Kilindoni mpaka kule Bweni kabisa, kama unakwenda Mnalani ni kilomita 52, kama unakwenda chini ya Mnalani pale ni kilomita 45. Unafikiri nauli itakuwa shilingi ngapi?
Haitazidi buku, iwe kwa mashua, iwe kwa bodaboda, iwe kwa bajaji, iwe kwa daladala, haitozidi nini? Wanaotoka Kibaha mpaka maili moja, wanaotoka Dar es Salaam pale Kariakoo mpaka maili moja kilomita 40 wanalipa shilingi 1600, si ndio? Kwa hiyo nauli itakuwa chini ya hapo ndugu zanguni, kutokana na mazingira yetu Mafia. Hapo vipi? Tuna cha kumlipa sisi Dr. Samia zaidi ya kwenda tarehe 29 kummiminia kura za heshima, kura za wito, kura za imani, kura za hisani. Hapo vipi? Niseme nisiseme? Ndugu zanguni, wanalalamika sana Kigamboni kwamba huko taa zimeishia huko. Ndugu zanguni, mambo mazuri yanakuja. Kipindi kifupi kijacho tunagonga taa kuanzia pale polisi mpaka hapa kwa Mosha. Hapo vipi? Usiku hapa tena habari ya wanga kupita pita humo haimo, kwa sababu kutakuwa ng'ari ng'ari, taa zinawaka. CCM oye! CCM oye! Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Maji ndugu zanguni, katika kipindi ambacho Daktari Samia ametupendelea ni kipindi hiki ndugu zanguni, ametoa fedha zaidi ya bilioni 6.3 kwa ajili ya masuala ya maji katika wilaya ya Mafia. Tuna mradi mkubwa wa maji hapa Kilindoni wa zaidi ya bilioni 1.7 ambao utahakikisha kwenye vitongoji vyetu vyote kuna vichotea maji kwa ajili ya wananchi ambao watakuwa hawana uwezo wa kuvuta maji majumbani kwao. Lakini wale wenye uwezo wa kuvuta maji, ndugu zanguni, mradi huu utakuwa na uwezo wa kulisha vitongoji vyote vya kijiji cha Kilindoni na kijiji cha Dongo na kijiji cha Kiegeani. Hapo vipi? Huyo ndo Dr. Samia Suluhu Hassan. Piga makofi kwa Dr. Samia tafadhali. CCM oye! Kwenye umeme ndugu zanguni, nisiseme kazi kubwa iliyofanyika kwenye sekta ya umeme, barabara nimeshasema, nizungumze maeneo mawili ya mwisho. Hapo vipi? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Ndugu zanguni, mwaka 2020 wakati mimi mliponipa ridhaa ya kuwa mtumishi wenu, ilikuwa ukitaka kusafiri kutoka hapa kwenda Nyamisati basi ni lazima uvae kombati. Kina mama ilikuwa ni lazima upige kilii ndani, vilii mnavijua eh? Kuna vijinzi vile vinaandikwa lii huku, si ndio? Sasa inabidi ukikate kiwe kifupi uchomeke kilii ndio uanze kusafiri. Uongo uongo? Mwaka 2020 hiyo mlikuwa mnasafiri na Mafia raha au Mafia laini. Uongo uongo? Ilikuwa ukitaka kusafiri lazima udhalilike kwanza. Utavua nguo, utavua viatu, utavua soksi, utavua wigi, utavua kilemba ili uweze kupanda boti au mashua. Uongo uongo? Miaka mitano ya Daktari Samia Suluhu Hassan ameondoa ile adha. Mwaka 2021 alituletea kivuko MV Kilindoni 1 chenye thamani ya zaidi ya bilioni 5.3. Ndugu zanguni, kivuko kimeendelea kutumika. Ametuheshimisha watu wa Mafia. Leo hii unasafiri kutoka Kilindoni, unasafiri kutoka Jojo Banja, kama ulipulizia pafyumu, pafyumu yako haijawahi kuisha, tayari umeshafika Nyamisati, unapanda daladala kwa ajili ya kwenda Dar es Salaam. Hapo vipi? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Dr. Samia anafanya mambo ya hatari, tupigie makofi. Daktari Samia anafanya mambo ya hatari, ametoa fedha bilioni 9.3. Ndugu zanguni, hivi tunavyozungumza kuna kivuko cha pili kinakuja, MV Kilindoni 2, ambayo muda mchache ujao, miezi michache ujayo, tunatarajia kuipokea. Thamani yake ni zaidi ya bilioni 9.3. Ndugu zanguni, meli hiyo ni meli ya kimataifa. MV Kilindoni 1 tulikuwa tunapakia abiria 200, MV Kilindoni 2 abiria 300. MV Kilindoni 1 tulikuwa tunapakia magari 10, hii MV Kilindoni 2 zaidi ya magari 15. MV Kilindoni 1 tulikuwa tunapakia mizigo tani 100, hii hapa itapakia mizigo zaidi ya tani 200. Lakini kubwa kuliko yote ndugu zanguni, utaingia kwenye meli ukiwa na viatu vyako na ushungi wako, na utakwenda kwenye kiti chako kukaa kwa utaratibu kabisa. Tutakuwa na utaratibu wa kukata tiketi kwa njia ya kielektronic. Uko nyumbani kwako unaweza kukata tiketi yako ya meli, lakini iwapo kama umefika kwenye meli umepata tatizo lolote la kiafya, mule ndani kutakuwa na zahanati na wahudumu wa afya. Kazi ya Dr. Samia, piga makofi mengi tafadhali. Mule ndani kutakuwa na mgahawa mkubwa, ukitaka ugali wa muhogo, Ukitaka mihogo ya kuchemsha, ukitaka mihogo ya kuchoma, ukitaka ndizi za kukaanga, tutazipata humo humo kwenye meli bila kuhangaika mahala popote. Piga makofi kwa Dr. Samia. Hivi sasa ndugu zetu wale wanaopata faradhi ya umauti wakitoka kule Dar es Salaam kuwasafirisha, tunaweka sawa sawa na magunia ya viazi, tunaweka sawa sawa na ya nyanya, tunaweka sambamba na magunia ya ngano. Ndugu zanguni, katika meli inayokuja ina jengo maalum au na chumba maalum ambacho ni mochwari. Tunaweza tukahifadhi ndugu zetu mule mule, tunaweza tukaosha tukafanya shughuli zote wakati meli inatembea. Wakati tunafika Mafia tunachukua maiti tunakwenda kuzika. Kazi ya mikono Dr. Samia, piga makofi mengi tafadhali. CCM oye! CCM oye! Niseme nisiseme? Kina mama mpo? Sijasikia kina mama. Kina mama mpo? Vijana mpo? Niseme nisiseme? Ndugu zanguni, mwaka 2020 wakati mimi mtumishi wenu naingia madarakani, nilikuta 10% ya wanawake, vijana na wenye ulemavu tulikuwa tunakusanya kwa mwaka mzima shilingi milioni 120 ambayo ilikuwa inatokana na 10% ya bilioni 1.2 ambayo ilikuwa inakusanywa. Zanguni, ndani ya miaka mitano ya Daktari Samia Suluhu Hassan tumepandisha 10% kutoka shilingi milioni 120 mwaka 2020 mpaka shilingi milioni 310. Makofi mengi kwa Dr. Samia. Kina mama, kaeni mkao wa kula. Fedha hizi ni za kwenu. Sasa mmepata vijana waaminifu, vijana waadilifu. Kina mama ambao tayari mliunda vikundi, mmeomba hii mikopo hamjapata. Ndugu zanguni, kuanzia tarehe 1 piga foleni kwa mzee Kijuju. Piga foleni kwa mzee Kijuju, tunakwenda kushughulikia jambo hili. Kina mama ambao bado hamjaunda vikundi, ndugu zanguni, jitokezeni tarehe 29 tukamunge mkono Daktari Samia Suluhu Hassan. Baada ya tarehe 29 sisi kuridhia kuingia madarakani tena Dr. Samia, mimi na Kijuju. Kina mama, nendeni mkafanye vikundi, nendeni mkajiunge kwenye vikundi. Na vikundi vya sasa hivi sio lazima mfanye biashara moja. Mwingine anaweza akauza samaki, mwingine anachoma vitumbua, mwingine anatengeneza mkaa, mwingine ana biashara sijui ya mwani. Biashara tofauti tofauti, kikundi kimoja mnashirikiana, mnasajili kikundi chenu, tunawapa mkopo, mtarudisha kwa pamoja, lakini kila mtu anakwenda kufanya biashara yake. Ndugu zanguni, twendeni mkatukopeshe imani tuwalipe maendeleo. Twendeni mkatukopeshe imani tuwalipe hisani siku ya tarehe 29. Kidumu Chama cha Mapinduzi!